Ni matokeo na timu tuliocheza nayo ni yenye kiwango na ni timu bora bara la Afrika. Hatuwezi kuisemea kana kwamba labda tumecheza na timu ambayo ni ya chini. Ile ni timu ambayo yenye kiwango, na ukiangalia nafasi tulionayo na wao walionayo ni kubwa kuliko.
Sawa, naona umevaa jezi ya TP Englebert Mazembe.
Ni baada ya Mazembe kunionyesha kwamba na wenyewe ni Simba.
Ah, Mazembe nao ni Simba. Kwa hiyo
Simba, Mazembe na Simba ni kitu kimoja. Kwa hiyo baada ya matokeo haya ni kwamba naelekea kuishangilia kesho Mazembe kuweza kuisapoti.
sasa mbona ulivua nao?
Baada ya kwangu kuwa ni nzito
Kwa nzito.
na matokeo wenzangu, kwa hiyo naangalia vilabu ambavyo vi bora zaidi. Kwa hiyo nimeelekea katika vilabu ambavyo na chenyewe nikiangalie kwamba kina uwezo gani. Mazembe ni timu ambayo ina kiwango kikubwa na mtaji mtani wangu Yanga naye aweze kujiangalia kwamba kesho naye anaweza kujipima na watu wale, kwa sababu sasa hivi tunajipima na vilabu ambavyo ni vikubwa. Siwezi kuvichukulia chini vile vilabu vile, kwa sababu Mazembe na wenyewe ina uwezo wake na Yanga nao wana uwezo wao. Kwa hiyo tuangalie kiwango cha kwetu tulichocheza Simba na Raja, na tuangalie na kesho Mazembe naye anavyocheza na Yanga. Tunawaombea wenzetu kuvaa hivi sio kana kwamba ndio moja kwa moja kwamba niweze kwa watani wangu kwamba kuwatoa katika njia ambayo sio. Nawaombea mema ili tuweze kulifanya taifa letu la Tanzania kuweza kuwa katika kiwango kizuri.
Unadhani labda Simba wapi mlifeli leo?
Kwa kufeli kama feli, kiukweli wenzetu hatuwawezi Karaja. Moroko kama Moroko ana kiwango kikubwa, hatuwezi kujifananisha. Usajili wetu bado hatujafikia katika kiwango ambacho walichonacho Raja. Tumefundishwa mpira na Raja Casablanca. Kwa hiyo natakiwa tujipange, tujue ni wapi ambapo tumekosea, tuweze kutafuta matokeo na tuweze kujua tunaweza kuwapata wapi matokeo, kwa sababu kesho kutwa tunaelekea kwa Viper. Kwa hiyo tutakapoelekea kwa Viper, tutakaporudi hapa tutacheza na Horoya. Kwa hiyo tunahitaji tupate pointi 3 za kutoka kwa Horoya, kwa Casablanca, kwa Viper. Tukitoka hapo turudi hapa tuweze kucheza na Horoya. Mechi ya mwisho ambayo tutakayomalizia, tujue kabisa tunachotafuta ni pointi 9. Tumuombee mabaya Horoya katika mechi ambazo tulizobakiza na sisi tulizobakiza tuweze kushinda pointi 9 ili tuweze kusonga mbele.
Simba katika misimu ya karibuni amekuwa ikifanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Benjamin Mkapa hakuwahi kupoteza nafasi ya robo finali at least msimu huu unaiona.
Nafasi bado ipo, hatujakata tamaa, nafasi bado ipo na imani tunayo, kwa sababu timu tuliocheza nayo ni kiwango bora kuliko unavyodhani. Ndio maana na wenyewe wametusoma na wametuelewa. Ni kweli kwa Mkapa alikuwa hatoki mtu, lakini hii leo tumekubali matokeo kutokana na mafundisho tuliyopata kwa wenzetu.
Shukrani.
Asante.
Ukiachana na hapo hapo labda.